Watafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi.
E bana, leo ningependa uitazame video hii hapa ya Hamisa Mobetto na mpenzi wake anaitwa Aziz Ki kwa ustaarabu kabisa. Iangalie vizuri hii hapa video na utasikiliza maneno ambayo Hamisa Mobetto hapa anaambiwa na watu wa karibu kabisa kuhusiana na yeye pamoja na Aziz Ki. Lakini pia nikurudishe nyuma kidogo kwenye mwaka 2018 17 pale, unakumbuka namna ambavyo Hamisa Mobetto aliitwa majina mengi sana kwamba ni mchepuko, lakini pia kuna kipindi ambacho aliitwa ni mchawi, kwamba Hamisa Mobetto alikuwa anamroga Diamond Platnumz ili Diamond Platnumz amsikilize Hamisa Mobetto peke yake na asimsikilize kabisa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hivyo ikapelekea kwamba Hamisa aitwe mchawi na familia ya Diamond Platnumz. Lakini pia si mchawi tu, inasemekana kwamba kuna kipindi ambacho mama Diamond Platnumz alimkuta Hamisa Mobetto mule ndani na akaanza kumpiga na vitu kama hivyo.
Watafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi. Tazama Hamisa sasa anamfuta na towel.
Kikweli Hamisa hadi sasa hivi amefikia hatua ya kuwa mke wa Aziz Ki.
Baada ya kuona mumewe. Uliambiwa mdogo wangu soma upate wanawake wazuri ukabisha.
Kuna vitu vingi sana ambavyo amepitia, na of course kuna kipindi ambacho Hamisa alionekana ni mtu ambaye hafai kabisa, alichafuliwa jina lake na vitu kama hivyo.
Umeona? Alisoma Azizi. Aliwasikiliza wazazi. Si mbona amepata mke?
Sasa moja kwa moja leo hii Hamisa Mobetto amepata mwanaume ambaye amemheshimisha, na utasikiliza vizuri hii hapa video jinsi ambavyo Hamisa anasifiwa na Mwijaku.
Mke na nusu. Tazama mke anavyomhudumia. Wewe umesha kuhudumiwa hivi na mmeo mbele za watu. Tazama uma huu hapo uliojaa hapa. Uma huu hapo umejaa. Mwanamke anamhudumia mumewe.
Hapana, anaambiwa maneno mazuri kabisa.
Mtoto alilelewa akafundika akafundwa.
Basi moja kwa moja isikilize hii hapa video na utaniambia una ushauri gani kwa mwanamke kama Hamisa Mobetto ambaye sasa hivi anapitia mateso, anaonekana hafai.
Anaitwa Hamisa Mobetto. Umetuheshimisha Hamisa mama, umetuheshimisha mama. Dunia inatutazama leo na tuheshimu tukipita barabarani. Dada yenu kaolewa?
Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia ushauri kwa huyu mwanamke, lakini pia wote mimi na wewe tukutane kwa pamoja hapo chini kumtakia Hamisa Mobetto hongera zake kwa kupata mwanaume ambaye anampenda, lakini pia mwanaume ambaye anamjali sana.
Ndiyo. Na nani mchezaji? Mabosi hao hapa. Cheki machawa hapa nao tunao wamevamia shughuli. Watafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi. Tazama Hamisa sasa anamfuta na towel.
Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD.
Baada ya kuona mumewe.
Sikiliza hii hapa video hadi mwisho na utaandika comment yako.
Uliambiwa mdogo wangu soma upate wanawake wazuri ukabisha.
Nikushukuru sana.
Umeona? Alisoma Azizi. Aliwasikiliza wazazi. Si mbona amepata mke? Mke na nusu. Tazama mke anavyomhudumia. Wewe umesha kuhudumiwa hivi na mmeo mbele za watu. Tazama uma huu hapo uliojaa hapa. Uma huu hapo umejaa. Mwanamke anamhudumia mumewe. Mtoto alilelewa akafundika akafundwa. Anaitwa Hamisa Mobetto. Umetuheshimisha Hamisa mama, umetuheshimisha mama. Dunia inatutazama leo na tuheshimu tukipita barabarani. Dada yenu kaolewa? Ndiyo. Na nani mchezaji? Mabosi hao hapa. Cheki machawa hapa nao tunao wamevamia shughuli. Watafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi. Tazama Hamisa sasa anamfuta na towel. Baada ya kuona mumewe. Uliambiwa mdogo wangu soma upate wanawake wazuri ukabisha. Umeona? Alisoma Azizi. Aliwasikiliza wazazi. Si mbona amepata mke? Mke na nusu. Tazama mke anavyomhudumia. Wewe umesha kuhudumiwa hivi na mmeo mbele za watu. Tazama uma huu hapo uliojaa hapa. Uma huu hapo umejaa. Mwanamke anamhudumia mumewe. Mtoto alilelewa akafundika akafundwa. Anaitwa Hamisa Mobetto. Umetuheshimisha Hamisa mama, umetuheshimisha mama. Dunia inatutazama leo na tuheshimu tukipita barabarani. Dada yenu kaolewa? Ndiyo. Na nani mchezaji? Mabosi hao hapa. Cheki machawa hapa nao tunao wamevamia shughuli. Watafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi. Tazama Hamisa sasa anamfuta na towel. Baada ya kuona mumewe. Uliambiwa mdogo wangu soma upate wanawake wazuri ukabisha. Umeona? Alisoma Azizi. Aliwasikiliza wazazi. Si mbona amepata mke? Mke na nusu. Tazama mke anavyomhudumia. Wewe umesha kuhudumiwa hivi na mmeo mbele za watu. Tazama uma huu hapo uliojaa hapa. Uma huu hapo umejaa. Mwanamke anamhudumia mumewe. Mtoto alilelewa akafundika akafundwa. Anaitwa Hamisa Mobetto. Umetuheshimisha Hamisa mama, umetuheshimisha mama. Dunia inatutazama leo na tuheshimu tukipita barabarani. Dada yenu kaolewa? Ndiyo. Na nani mchezaji? Mabosi hao hapa. Cheki machawa hapa nao tunao wamevamia shughuli. Watafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi. Tazama Hamisa sasa anamfuta na towel. Baada ya kuona mumewe. Uliambiwa mdogo wangu soma upate wanawake wazuri ukabisha. Umeona? Alisoma Azizi. Aliwasikiliza wazazi. Si mbona amepata mke? Mke na nusu. Tazama mke anavyomhudumia. Wewe umesha kuhudumiwa hivi na mmeo mbele za watu. Tazama uma huu hapo uliojaa hapa. Uma huu hapo umejaa. Mwanamke anamhudumia mumewe. Mtoto alilelewa akafundika akafundwa. Anaitwa Hamisa Mobetto. Umetuheshimisha Hamisa mama, umetuheshimisha mama. Dunia inatutazama leo na tuheshimu tukipita barabarani. Dada yenu kaolewa? Ndiyo. Na nani mchezaji? Mabosi hao hapa. Cheki machawa hapa nao tunao wamevamia shughuli. Watafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi.
Tazama Hamisa sasa anamfuta na towel. Baada ya kuona mumewe. Uliambiwa mdogo wangu soma upate wanawake wazuri ukabisha. Umeona? Alisoma Azizi. Aliwasikiliza wazazi. Si mbona amepata mke? Mke na nusu. Tazama mke anavyomhudumia. Wewe umesha kuhudumiwa hivi na mmeo mbele za watu. Tazama umma huu hapo uliojaa hapa. Umma huu hapo umejaa. Mwanamke anamhudumia mumewe. Mtoto alilelewa akafundika akafundwa. Anaitwa Hamisa Mobetto. Umetutoa, umetuheshimisha Hamisa mama, umetuheshimisha mama. Dunia inatutazama leo na tuheshimu tukipita barabarani. Dada yenu kaolewa? Ndiyo. Na nani mchezaji? Mabosi hao hapa. Cheki machawa hapa nao tunao wamevamia shughuli. Watafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi. Tazama Hamisa sasa anamfuta na towel. Baada ya kuona mumewe. Uliambiwa mdogo wangu soma upate wanawake wazuri ukabisha. Umeona? Alisoma Azizi. Aliwasikiliza wazazi. Si mbona amepata mke? Mke na nusu. Tazama mke anavyomhudumia. Wewe umesha kuhudumiwa hivi na mmeo mbele za watu. Tazama umma huu hapo uliojaa hapa. Umma huu hapo umejaa. Mwanamke anamhudumia mumewe. Mtoto alilelewa akafundika akafundwa. Anaitwa Hamisa Mobetto. Umetutoa, umetuheshimisha Hamisa mama, umetuheshimisha mama. Dunia inatutazama leo na tuheshimu tukipita barabarani. Dada yenu kaolewa? Ndiyo. Na nani mchezaji? Mabosi hao hapa. Cheki machawa hapa nao tunao wamevamia shughuli. Watafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi. Tazama Hamisa sasa anamfuta na towel. Baada ya kuona mumewe. Uliambiwa mdogo wangu soma upate wanawake wazuri ukabisha. Umeona? Alisoma Azizi. Aliwasikiliza wazazi. Si mbona amepata mke? Mke na nusu. Tazama mke anavyomhudumia. Wewe umesha kuhudumiwa hivi na mmeo mbele za watu. Tazama umma huu hapo uliojaa hapa. Umma huu hapo umejaa. Mwanamke anamhudumia mumewe. Mtoto alilelewa akafundika akafundwa. Anaitwa Hamisa Mobetto. Umetutoa, umetuheshimisha Hamisa mama, umetuheshimisha mama. Dunia inatutazama leo na tuheshimu tukipita barabarani. Dada yenu kaolewa? Ndiyo. Na nani mchezaji? Mabosi hao hapa. Cheki machawa hapa nao tunao wamevamia shughuli. Watafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi. Tazama Hamisa sasa anamfuta na towel. Baada ya kuona mumewe. Uliambiwa mdogo wangu soma upate wanawake wazuri ukabisha. Umeona? Alisoma Azizi. Aliwasikiliza wazazi. Si mbona amepata mke? Mke na nusu. Tazama mke anavyomhudumia. Wewe umesha kuhudumiwa hivi na mmeo mbele za watu. Tazama umma huu hapo uliojaa hapa. Umma huu hapo umejaa. Mwanamke anamhudumia mumewe. Mtoto alilelewa akafundika akafundwa. Anaitwa Hamisa Mobetto. Umetutoa, umetuheshimisha Hamisa mama, umetuheshimisha mama. Dunia inatutazama leo na tuheshimu tukipita barabarani. Dada yenu kaolewa? Ndiyo. Na nani mchezaji? Mabosi hao hapa. Cheki machawa hapa nao tunao wamevamia shughuli.